Mapito tu, mapito tu ya dunia ni mapito tu, nimejionea mengi ya dunia, nimeshajua na nimetambua, ingali mdogo najua yangu nia, ijapo wengi watasema, wengi watanena, ila sijui jibu gani amue malipo hapa hapa duniani, ila sio kwa Mungu ndio ujue, anajua pekee Mola. Ya dunia yako mengi nayaona, napitia changamoto kila kona, japo kuna walosema nitakoma, ila sikomi. Mwenyezi na mimi ndo anajua, siwezi ng'ang'ania ambacho sio fungu langu, najaribu tetea hisia zangu, na mimi ni binadamu wana wema, hata ufanye vipi hawaliziki, maneno mengi kila kona, nitaipata wapi riziki yangu? Riziki yangu nitaipata wapi riziki yangu? Mama, riziki yangu nitaipata wapi riziki yangu? Riziki yangu nitaipata wapi riziki yangu?
Hiyo sauti ya kaka Jeni.
Nimeshaona. Oa, leo mnanyamba. Naua. Wekase! Nawaua Kase! Wewe dogo, wewe ndio unasema mimi poa. Simleta posa tuliwakataa.
Ndio hivyo. Sasa mapenzi gani ya kuforce?
Sasa tabia gani za kutoleshea dada yangu?
Wewe unamfuatilia dada yako sana wewe.
Utamuoa wewe?
Sikia, habari hizo mimi sipendi. Sawa?
Wewe uwezo
Wewe fuata mambo yako, sio dada yako wewe.
Ninachotaka dada yangu awe mzima.
ukang'ang'ania dada yako hivyo.
Oa. Sikia dogo, nitawaua. Sawa? Omba kufuatia dada yangu. Wewe mchumba unayejiita mshenga, utakuja ufe. Sipenda kubambia mambo ambayo hakuhusu. Sawa? Sikia na wewe, wewe ni mchumba tunaotendea kuwa mchumba na wewe Michael wenu. Acheni kunifuatilia. Mchumba nyinyi.
Michael! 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 Vipi? Ah. Hatari mwanangu. Oya vipi?
Yaani jamaa anapiga mbaya I say.
Ah, mtu mmoja anapiga watu wawili.
Kwa sister, tulishakwambiaje kuhusu huyu kijana Michael?
Afu kaka, mbona wewe kila siku unapenda ugomvi na watu wewe? Kwa nini huwezi kuniacha niendelee na maisha yangu?
Yaani kila siku ni wewe tu kunifuatilia, ni wewe tu kunifuatilia. Hebu niache bwana. Ah.
Sasa alishakwambiaje kuhusu huyu Michael?
Sasa kaka sikiza nikwambie. Ndiyo baba alishaongea sana kuhusu Michael, lakini mimi Michael ndo nayempenda.
Unasema hivyo kwa sababu kosa alipo kwako. Kosa ipo kwa mzee aliyekula posa watu.
Kama ni hela tutarudisha kaka, mbona unakuwa hivyo?
Tarudisha wapi huyu bufala? Huyu fala wewe atatuletea nini za kurudisha hela? Unajua shilingi ngapi? Unajua shilingi ngapi? Unataka nipasue mbele yako eti? Sikia, Kase. Leo narudisha maiti huyu.
Hapana kaka, nakuomba.
Na pasua hapa hapa.
Usifanye hivyo kaka.
Yeye acha.
Faza.
Acha kijana wangu.
Faza nini?
Acha, acha, acha. Nimeona ni halali kabisa hawa watu waoane. Kwa sababu ni vitu vingi wamevipitia, ni changamoto nyingi wamezipitia mpaka kuja kufikia hatua ya kutoroka.
Kwa nini amtoroshe? Faza.
Ni kwa sababu ameona sisi wazazi wa binti hatuna mwelekeo wa kukubali kwamba amuoe. Naona? Kwa hiyo hili nimeona kwamba hawa vijana hawa tuwaache tu waoane. Nimeona tu tuwawache hawa watu wakaishi pamoja. Kwa sababu ni changamoto nyingi wamezipitia. Sisi wazazi hatutaki, lakini wameng'ang'ania kuwa pamoja. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba hawa vijana wanapendana upendo wa kweli kweli. Kwa hiyo hapa hatuna jinsi, kwa sababu imekuwa hivi, acha tu hawa watu wakaishi pamoja. Nimeona kijana Michael ana upendo kwa dada yako, kwa sababu ni visiki vingi ambavyo amepitia. Mara ya kwanza kijana alipigwa, mara ya pili akapigwa mpaka akavunjwa mkono, lakini hajaonyesha moyo wa kukata tamaa. Na hawa vipi?
Faza, hawa ni ndugu zake sijui na huyu Michael. Nimekuta mazingira ndo walikuwa kwenye harakati za kumtorosha. Hivi nimewatembezea kichapo, sijui yule alikuwa wapi. Faza, kumbuka umeshakula hela ya watu, Faza.
Ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo hawa watu poleni sana jamani.
Asante.
Lakini nataka wawe mashahidi kwa hili ambalo nataka kwenda kulifanya, kwa sababu nimeona hatuna sababu tena ya kuanza kugombana. Angalia ulivyowaumiza wenzako, wameumia kwa sababu gani? Kwa sababu ya dada yako. Hawa watu wanaonekana wamepigania sana mpaka kuja kufikia sehemu hii hapa. Kwa hiyo hawa kama nilivyotangulia kusema watakuwa ni mashahidi kwa lile ambalo nataka kusema hapa. Kwa hiyo kuanzia sasa na kuanzia muda huu mimi kuwakatalia hawa watu nimegaili, nimegaili kabisa, kwa sababu watakuja kupotea mazima. Busara ya kutumika ni hili vijana, na kukabidhi huyu binti, kwa maana nimeona binti ana upendo kwako, na wewe pia nimeona upendo kabisa kwake. Kwa hiyo mnatakiwa huko mnako kwenda kuishi, nendeni tu mkaishi kwa amani. Baraka zangu, baraka za wazazi mimi nimewapa.
Kweli baba?
Kabisa kabisa nimewapa kabisa. Maana nimeona kisicho riziki hakiliki na riziki haivutwi kwa kamba. Hilo la msingi tu ni wewe kijana. Binti yangu nimekupa, hana kovu lolote, hajawahi pigwa kwa sababu nimemlea katika maadili mazuri kabisa. Kwa hiyo nenda ukamtunze vizuri, endeleza kumtunza, endelea kumpenda hivyo hivyo. Na wewe binti, nimekulea kabisa, usiende kuniaibisha huko ukweni. Kwa hiyo kuanzia leo wewe umekuwa mkwe wangu. Nawatakia maisha mema.
Sister. Shemeji.
Ndio.
Nakukabidhi huyu dadangu. Usione nilikuwa nakupigania sana, mpigania huyu. Shida nini? Mimi sikuwa na tatizo. Ila ilikuwa ni kauli ya Faza. Na mheshimu sana Faza. Kwa kuwa yeye amelizia.
Ya dunia ni mapito tu, ya dunia ni mapito tu. Nimejionea mengi ya dunia, nimeshajua na nimetambua. Ingali mdogo najua yangu nia, ijapo wengi watasema, wengi watanena, ila sijui jibu gani amue. Malipo hapa hapa duniani, ila sio kwa Mungu ndio ujue. Anajua pekee Mola. Ya dunia yako mengi nayaona, napitia changamoto kila kona, japo kuna walosema nitakoma, ila sikomi. Mwenyezi na mimi ndo anajua, siwezi ng'ang'ania ambacho sio fungu langu. Na Najaribu tetea hisia zangu, na mimi ni binadamu wana wema, hata ufanye vipi hawaliziki, maneno mengi kila kona, nitaipata wapi riziki yangu?
Habari za muda huu wadau wapenzi watazamaji. Mimi kwa majina naitwa Tawi Haruni namba 6. Ni mzaliwa wa kijiji cha Myunga. Nilipojiunga kwenye kikundi hiki cha sanaa nimekutana na vitu vingi. Baada ya kuanza filamu hii inayoitwa Riziki Yangu, tumekutana na changamoto nyingi. Maana kitu cha kwanza tumeianza hii kazi ikiwa ni kipindi cha masika ambacho kimetupa ugumu sana kuendelea na hii kazi. Maana kila wakati ambapo tunaenda location pale tunakutana na changamoto mojawapo ya mvua. Kwa hiyo tunataka tupoanza tu mvua inaanza kunyesha. Kwa hiyo inatupa ugumu, changamoto namba 1. Lakini changamoto nyingine ni hii ya ni kipindi cha masika alafu tunalima. Naona? Kwa hiyo unakuta wakati mwingine inatupa vigumu kukutana wana kikosi kusudi kwamba tukaingie location. Kwa hiyo tunakutana na mara kwa mara nyingine tunakuta tupo watu pungufu, maana watu wengine wanakuwa kwenye shughuli zao. Kwa hiyo tayari ni changamoto ambayo tunaiona ni kama inatuelemea. Mpaka inafikia wakati fulani tunafikia hatua ya kukata tamaa. Lakini kwa sababu ni kitu ambacho tunakipenda, tumekiitikia kwa uzuri.
Oa, niaje? Nimecheka please.
Action.
Wewe dogo vipi? Wewe dogo, wewe ndio unasema mimi mchumba.
Wewe tulikuwa chakula futa
Leo utanitambua. Oa wewe mshenga tuliwakataa.
Hakuna kitu kama hicho.
Hakusema. Tambua. Wewe ndio ulileta posa, tuliwakataa.
Unabisha nini wewe?
Umeamua kutorosha?
Wewe kweli ulikuwa umetufuata tena kwetu.
Dogo. Oa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja sawa.
Sasa
Oa dogo.
Ona unaamua nini sasa?
Oa, subiri.
Udai wa nini?
Wewe! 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 Tuko
Oa. Hii bagi si ya kubebwa. Kuna sini inayochukulia. Oa, hii bagi si ya kubebwa. Oa, hii bagi si ya kubebwa.
Zungu! Naua.
Hebu panda mwana. Panda hapo.
Oe! Wababe! Oe! Hey! Wauni!
Umeona?
Oa!
Umeona?
Hey!
Show zetu wewe.
Yes!
Chukua kingi hapo basi. Chap chap sasa.
Hiyo location.
Eti ukamkoma nilepi.
Hey. Someone hapo. Kasi.
Hapo sasa. Unaona hiyo.
Mariam. Mariam. Chikolo koti. Hai. Janeti. Chikolo koti. Hai hai. Ora, mshenga.
Kama
Ni aje? Fulu.
Angalia.
Mshenga, mshenga tu.
Oho, vipi sasa?
Ni aje?
Kidogo.
Ni fulu uongo.
Kama dawa.
Ajuba. Eh?
Kama kawa.
Nani je Juma.
Ye.
Juma.
4G.
Oye, umekula?
Boni.
Umekula?
Umekula sana babu.
Umekula sana.
Mtoto wa kitajiri. Wacha we. Ni aje? Kwa kutulia.
Ndogo wa tajiri.
Wazee tuko location ya Juma.
Tajiri, umetulia. Vijana wa shoka.
Tuangalie kwanza movie nini.
Au sio?
Inatosha.
Inatosha.
Jamani, kwa michongo ni mwana aanze kulila.
Ah, tumemaliza baba.
Shemeji, ilikuwa hivi.
Ndio.
Bwana shemeji. Sawa. Bwana shemeji, ngoja nikuelezee kuhusu masuala ya kwa ndio hivyo bwana shemeji.
Ndio.
Bwana shemeji. Bwana shemeji, kumbe ndivyo ilivyo hivyo.
Ni kweli bwana shemeji.
Kabisa.
Ni kweli kabisa.
Kumbe amekuja kule, amekuja kunidanganya kwamba wewe umempiga, umemtupia vyombo, umemtupia na nguo. Hapa. Kaa hapa pastor. Kaa hapa, achana kiti. Kaa hapa.
Rafiki yangu, ndoa haihitaji uvumilivu.
Inahitaji.
Rafiki yangu, ndoa yahitaji uvumilivu.
Rudia tena kuseka. Haya. Twende. Ndoa inahitaji uvumilivu. Action.
Ndoa haihitaji uvumilivu.
Inahitaji, sema inahitaji uvumilivu.
Inahitaji.
Ehe.
Ndoa inahitaji uvumilivu rafiki yangu.
Wekase! Na waua wakase!
We umupilukila we. Kameramana kwetu.
Bana wewe.
We.
Wewe.
Nitakupa dada.
Mambo ni aje?
Oya Mise Msondo umepigaje hapo?
Hizi hapa tumepiga hizi hapa.
Hizi hapa.
Na maana ndo hizi.
Dada.